Ikiwa ni siku chache baada ya Waziri wa Afya Ummy Mwalimu kutoa tamko juu ya uwepo wa ugonjwa wa Ebola nchi jirani ya Uganda na kuagiza wakuu wa mikoa kote nchini kuchukua tahadhari mbalimbali za kukabiliana na ugonjwa huo sambamba na kubainisha mikoa iliyo hatarini kupata maambukizi.
Uwepo wa ugonjwa wa Ebola katika nchi jirani, na tumeonyesha ukaribu ulivyo, unaiweka nchi yetu katika hatari kubwa ya kupata mlipuko wa ugonjwa wa Ebola kutokana na mwingiliano mkubwa wa shughuli za kiuchumi na kijamii kupitia mipaka rasmi na mipaka isiyo rasmi. Kwa hiyo tumefanya uchambuzi mikoa gani iko katika hatari zaidi kwa upande wa Tanzania bara. Tumebainisha mikoa mitano ambayo ipo katika hatari zaidi ya kupata mlipuko. Mkoa wa kwanza ni Kagera, na hivi leo katibu mkuu wangu yuko mkoani Kagera kuangalia utayari wa mkoa wa Kagera wa kukabiliana na mlipuko wa ugonjwa wa Ebola. Lakini wengi tunafahamu mabasi yanayotoka Mutukula kutoka Uganda yanaishia Mwanza. Kwa hiyo Mwanza inaingia namba 2 katika kuwa kwenye hatari zaidi, lakini Kigoma, mkoa wa Geita na mkoa wa Mara. Mkoa wa Mara tumeangalia watu wanaweza wakafika Mubende akafika Kampala alafu akachukua njia ya ziwa. Kwa hiyo tunaona kwamba tishio lipo, lakini habari njema ni kwamba hadi sasa hakuna mgonjwa wa Ebola nchini Tanzania. Ninaelekeza wakuu wa mikoa yote nchini kusimamia yafuatayo katika mikoa yao. Kwanza, kila mkoa na halmashauri kuandaa mpango wa kukabiliana na mlipuko wa ugonjwa huu. Kila mkoa sasa hivi wanatakiwa kuangalia. Hivi leo tunapata mgonjwa atapatikana, labda wanatakiwa kususpect ataingilia kutoka wapi. Tukimpata huyu mgonjwa, ambulance gani, dereva yupi, muuguzi yupi, mtu wa maabara yupi watakwenda kuchukua sampuli au kumbeba mgonjwa. Mgonjwa huyu anapelekwa wapi? Je, tuna vifaa, tuna kila kitu? Ndio kinaitwa contingency plan.
Mkoa wa Iringa kupitia mganga mkuu wa mkoa Dr. Mohamed Mang'una anaeleza hatua mbalimbali zinazochukuliwa ili kudhibiti ugonjwa huo.
Tunaendelea vile vile na surveillance. Surveillance maana yake kwamba kuendelea kufanya uchunguzi, kudodosa, kuweza kujua kama kuna sehemu, je, kuna dalili za wagonjwa wa namna hiyo au kuna kesi imeripotiwa, kuna ruma zozote za ugonjwa huo, ili kuweza kugundua kwa haraka kabla ugonjwa hauja spread kwa haraka. Kwa hiyo vitu vyote hivyo vinaendelea katika mkoa wetu. Kila halmashauri imeandaa hayo maeneo kwa ajili ya matibabu na kwa ajili ya kuwaweka wale washukiwa. Na sisi kama timu ya mkoa tupo tunapita katika hayo maeneo kuhakikisha kwamba yapo katika hali nzuri. So far tumeshapita katika halmashauri 4, zote zimejipanga vizuri in terms of eneo la kutibu wagonjwa, madawa, unaona, na vitendanishi na kadhalika, kila kitu. Tumeshaunda zile timu mbalimbali zitakazokuwa zinafanya kazi mbalimbali ambao kiujumla wake itasaidia katika kupambana dhidi huo ugonjwa utakapokuwa umetokea.
Je, chanzo cha ugonjwa huo ni nini?
Kirusi cha Ebola kwa mujibu wa maelekezo ya wataalamu ni kwamba ni kirusi ambacho kinapatikana katika baadhi ya wanyama, na kwa wanyama hao kinaishi kama sehemu ya kuwasaidia wao kukinga mwili wao. Wanyama hao ni kama vile tunaweza tukasema popo, gorila, chimpanzee, monkey, hata swala. Na vile vile wadudu hao wanapatikana, na wakiwa katika mwili wao tuwa tunawaita normal flora. Yaani ni kitu ambacho kinaishi, hakileti madhara yoyote kwa mnyama, so long as huyo mnyama ana kinga iliyo mzuri, lakini kinaweza kikaleta madhara kwa mwingine.
Nimemuuliza daktari kuhusu dalili za Ebola na haya ndiyo majibu yake.
Kwanza, Baada ya kupata dalili za mwanzo, mgonjwa anaweza akaanza kujisikia kutapika, wanatapika hasa mara kwa mara, lakini mara nyingine wengine huwa wanaharisha, na kuharisha huku kunategemea, mwingine anaweza hata akawa anaharisha damu, naona. Lakini vile vile kunakuwa na dalili zingine, kwa mfano kutokwa na damu, hasa hasa katika maeneo yale ya wazi. Tukisema maeneo ya wazi tunamaanisha aidha mdomoni, inaweza ikawa katika haja kubwa, mara nyingine inaweza ikawa kwenye haja ndogo, kwa maana ya akienda kujisaidia mkojo, unakuta mkojo ule unakuwa una rangi kama ya Coca-Cola hivi, yani ile rangi yake inakuwa kama ina resemble Coca-Cola hivi. Kisha muona dalili za namna hii zimemfikia mgonjwa huyu, basi ujue huo ugonjwa umeadvance kidogo. Hizo ni typical feature.
Ingawa Wizara ya Afya kupitia Shirika la Afya Duniani WHO limetoa mwongozo kuwa elimu juu ya ugonjwa huo itolewe kwa wananchi, bado baadhi ya wananchi mkoani Iringa hawana uelewa wa kutosha juu ya maradhi hayo, hivyo kuomba rai elimu itolewe na mamlaka husika.
Kuhusu ugonjwa wa Ebola nausikia, lakini sijawahi kuufuatilia sana. Unaambukizwa kwa njia gani sijawahi kufuatilia. Sikia, ila sijawahi kupata elimu kuhusu ugonjwa. Mimi ninavyoona, kama kuna mtu ambaye anaweza kutoa elimu hiyo, anaweza kutumia hata vyombo vya habari. Ila mimi mwenyewe naweza nikaangalia kwa kuwa nimejifunza kitu. Naweza nikachukua simu yangu kubwa, nikasearch, nikaona vipi ugonjwa unaenezwa kwa njia gani, namna ya kujikinga, na nikajifunza kitu nikawa mwalimu kwa mtu mwingine.
Mi navyofahamu kuhusu ugonjwa wa Ebola ni kwamba ni ugonjwa ambao unaambukiza kwa njia ya kugusana. Yaani ukigusana na mtu ambaye ana huo ugonjwa, ana hivyo vimelea vya huo ugonjwa, kwa hiyo ni rahisi na wewe unaweza kupata huo ugonjwa.
Haraka haraka.
Kwa wananchi wengine bado hakujawa na elimu ya kutosha.
Tufanye nini sasa? Nini kifanyike ili?
Mimi nafikiri kila mkoa uchukue tahadhari.
Ninavyoelewa namna ya kujilinda, kwanza nafikiri haitofautiani sana na tulivyokuwa tunajilinda kwenye masuala mazima ya corona, kwa sababu ni lazima unawe mikono, unawe maji, unawe mikono kwa maji tiririka kwa sabuni mara kwa mara. Lakini vile vile kama unaweza kujiepusha na mikusanyiko mikubwa ujiepushe nayo, lakini vile vile kupeana mikono tuache, kwa sababu ndo unaeneza sana kwa haraka kupeana mikono, kushikana, kukumbatiana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sidhani kama unatofautiana sana njia zake za kujikinga na tulivyokuwa tunajikinga kwenye corona.
Susan Moshi, Mkombozi TV, Iringa.